Nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo hapo, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tutaamua, tutaenda safari hii mbele, kwa sababu we have no choice because the country wants us to work together so that we can save this country. Na tukifanya kazi pamoja ni kupendana na kushirikiana na kuweka amani kwa nchi yetu, tuende mbele. La mwisho, wazee wa Kisii na akina mama, mimi nataka kuwashukuru mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya hawa watu kwa heshima ambayo mmenionyesha, hii fimbo ambayo mmenipea na yale yote ambayo mmefanya leo. Ninataka kuwahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu, I will not let you down. Mimi sitafanya, yeah. Sitaenda kucheza huko nje kwa sababu sasa mmenipea kazi ngumu kidogo ya kubeba hii, na nitabeba hii kwa heshima na nitawakilisha watu wetu kwa heshima, kwa unyenyekevu na kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi. Sitafanya mchezo na maneno kama haya, na wakati wote nitakaa chini na hawa wazee. Nimewahakikishia mzee Matundura, wazee wetu wa Council of Elders, wakati wote nitashauriana na nyinyi, liwe liwalo, mambo ikifanyika vile inafanyika, nitashauriana na nyinyi. Siwezi kwenda nje ya mwongozo wenu vile mumeniambia niendelee mbele, kwa sababu nchi yetu na jamii yetu inaendeshwa namna hiyo. Finally, before I call my brothers waanze kuwazungumzia, mimi nataka mjue hivi, vijana, huu ni wakati wetu wa kupanga nchi. Hii serikali imeshindwa kufanya hiyo kazi. Watoto wetu walienda kwa maandamano 2024 wakaleta mchezo, imekuwa sarakasi sarakasi, tena wameanza tena mambo ingine ya kuleta violence kwa mikutano kama hii. Mnakubali hayo? Sasa kwa sababu niko na wakati mwingi wa kuongea baadaye, nataka kuwaita hawa viongozi ndugu zangu